Daraja yako huwa nini au faida yake ni mbali na udhaifu wa imani? Allah asema ndani ya Qur'ani, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah tuambie kadhalika, hivyo hivyo, atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma. Hatari sasa iko hapa. Utajo wa Mungu ukiuweka kando unakudhoofisha imani, unakususuaisha moyo. Ndugu yangu, dawa yake mtaje Mungu kila wakati, mkumbuke Allah kila wakati, kwa kila hali yako. Iwe hali mzuri, mkumbuke Allah. Iwe hali unaona ni tata kwako wewe, mkumbuke pia Allah. Ndio usalama wako. Mwenye kumweka Mungu pending, Allah anasema ndani ya Qur'ani, utapata maisha ya dhiki.
Al Firdaus Media TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa imamul mursalin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Baada ya kumhimidi al-Haqq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma jemedari wa umma, swala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuko katika juma la mwisho katika mwezi mtukufu wa Muharram. Aliyeipata ameipata, aliyevuna ndani yake amevuna, na yule ambaye kwamba amepitwa na miezi mitatu hiyo mitukufu, sasa angoje tena mwezi mwingine mtukufu Rajabu kama utafika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu ametupa kila sababu za sisi kuingia janna, kila sababu ya sisi kuingia peponi. Kila aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allah tujua kwamba sisi ni mudhnibin. Allah anatujua kwamba sisi ni wakuasi sana, sisi kwamba tutamkosea sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kabla hatujakosa Mungu alituumba akajua tutakosa tu. Na ndio maana Adam alayhi salam alipowekwa ndani ya janna, mwanadamu wa kwanza akaumbiwa wa pili wake. Kisha Ibilisi baada ya dialogue kubwa kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akampa nafasi ya kujieleza na pia kutoa maoni yake. Kama hadithi inavyoeleza ni kwamba sheitani Ibilisi huyu aliingia ndani ya janna, lakini lengo lake la kuingia janna si kwenda kustarehe. Lengo lake kuingia janna, vipi atamtoa Adam ndani ya janna, kwa sababu ndiye ambaye kwake yeye ilikuwa ndio kikwazo kikubwa. Huyu ndo alifanya mimi nkalaaniwa, huyu akanifanya mimi mpaka Mungu akaniahidi atanitia motoni mimi na kila ambaye nitampiga kampeni. Allah akimwambia la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, nitakutia motoni wewe na kila ambaye atakufuata. Kisha Allah akamwambia la amla anna, Si la udkhilannaka, hapana. Katika lugha ya Kiarabu Allah sema nitakujaza, maanake nitawajaza motoni wewe na kila ambaye atafuata nyendo zako. Sheitani Ibilisi alikubali hilo, hakumwambia Mungu ya Rabbi, basi nimekosa, Mwenyezi Mungu basi tu yaishe, mimi ni mja wako tu. Yalikwama na akahakikisha Adam alayhi salam na mkewe wametoka ndani ya janna. Lakini je, alikuwa na nguvu yeye au nguvu ziko na Allah subhanahu wa ta'ala? Shetani hana nguvu. Sheitani hana nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Aziz. Na kuna mafundisho makubwa kati ya Nabii Allah Adam alayhi salam kupita janna na aje Ibilisi aje amughuri amdanganye kama alivyosema Allah ndani ya Qur'anul Karim, akhrajahuma. Sasa aliyewatoa ni Mungu ama Ibilisi ndio amewatoa? Lakini Allah ukisoma ndani ya Qur'ani, Allah anasema kwamba yeye akenda akawadanganya, dallahuma bighururin, akenda na kitu cha kudanganya, akatumia ujanja mwingi, akenda na akili ya mwanadamu kwamba unaona ulikuwa ukai milele humu, lakini Allah alipokuumba alikupitisha tu, wewe wapita hapa, lakini mimi najua mbinu, ukifanya kitu utakaa milele humu ndani. Kipi? Mwanadamu hupenda kusikia mazuri, hupenda kusikia utapata hiki, utapata hiki. Lakini shida yetu saa nyingine huwa hayo mazuri Allah subhanahu wa ta'ala atubashiria, atuambia tutayapata fi dunya wal akhirah, alafu tena ightifali inakuja, tunaanza kughafilika tena. Tukitajua mambo ya mauti, adhabu za mtu akufanya madhambi, nasema Bwana naye atutisha sana naye. Basi jamaa, hakuna hata pepo, moto, mauti, mabaya mabaya tu kwa mwanadamu aona mabaya hii. Lakini ukweli wa mambo, mu'min anayejua lengo lake la kuletwa katika dunia hii siku zote anakuwa mustaid, siku zote anajiandaa. Leo tutagusia japo kidogo, kwa sababu asbabi ziko nyingi. Tutagusia asbabu dhu'fil imani wa ilajuhu, sababu zinazofanya mtu imani yako ikawa chini kabisa, mambo ya Mungu yakawa hayakushughulishi sana. Na je, dawa yake ni nini pia? Kwa sababu Mtume Muhammad anasema kwenye hadithi yake, anasema ma anzala Allahu da'an illa waqad anzala bihi shifa alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Mtume asema Allah hateremshi magonjwa ila magonjwa yale huteremsha na dawa yake. Kila ugonjwa una dawa. Kwa hivyo ikiwa yako madhambi, iko mambo ukiyafanya imani yako itadhoofika, je, dawa yake ufanyeje? Tukitoka hapa insha Allah taala umeshika zote mbili. Kwamba mimi unaona katika swala si swali swala na jamaa, mara nyingi swala ya jamaa huwa inanipita, kumbe labda niko kwenye kipengele hiki na dawa yake ni hii. Mimi napenda sana kusikiza miziki, nikikaa hivi hata kwa TV au kwa simu nikifungua nikiona kwa TikTok mtu asoma Qur'ani, mimi na pass na pass. Lakini ikifika kwenye mziki kidogo nafanya thabati pale, natulia kidogo, nafanya istiqama pale, nasikiza vizuri. Ni nini inafanya? Ni ugonjwa huo. Imani ni kitu cha thamani sana kwa mtu Muislamu mwenye la ilaha illallah Muhammadun. Kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah peke yake imetosha, ni kalima imekuingiza katika Uislamu. Wewe ni Muslim kwa kusema hivyo peke yake. Na ndio maana Mtume Muhammad akasema kwenye hadithi yake, inna Allaha yadhahaku, Allah subhanahu wa ta'ala hufurahi sana kwa watu wawili wote, kila mmoja katala hadha al-akhar, huyu amemuua mwingine, lakini wote wawili wakaingizwa peponi. Mwenyezi Mungu anafurahi sana na hawa watu wawili. Kuthibitisha hili la la ilaha illallah, ukisema tu wewe ni Muislamu.
Sahaba akauliza, vipi huyu auwe mwingine wauane kisha wote waende peponi? Mtume akasema naam. Huyu mmoja waliingia jihadi, mmoja hakuwa Muislamu, so akaenda wakapigana, yule ambaye si Muislamu akamuua yule Muislamu, Muislamu amekufa shahidi. Huyu bwana hakukaa, famata labatha illa waqad aslam, hakutukua muda naye akasilimu, akauliwa. Naye wapi? Naye peponi. Hajafanya amal, lakini la ilaha illa Allah uzito wake pia yeye ukamuingiza ndani ya pepo kwa sababu ni Muislamu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akituambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi muogopeni. Kisha mwisho Allah akasema, wala tamutunna illa wa antum muslimun, musife isipokuwa ni Waislamu. Uislamu wako ili uuchunge uwe ni Uislamu ambao kwamba una nguvu, unaotambulika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si Uislamu wa maneno, yataka vitendo. Na hapo sasa ndio utakuja kwenye imani. Imani ni masaili ya kalbi, na kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala haangalii nje ya mtu, lakini anaangalia moyo wa mtu. La yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Moyo wako uwe hauna chuki, hauna hasada, hauna balaa, wewe utakuwa katika miongoni mwa watu wa peponi insha Allah. Sasa mpaka uwe na imani. Angalia ndani ya Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ukisoma utakuta mahali ya ayyuhalladhina aslamu, ya ayyuhalladhina aslamu, kwa sababu kisha tamka kalima wewe Muislamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia mikazo sana anaozungumza nao na kuwaagiza maagizo mazuri yatakawasaidia fi dunya wal akhirah ni waumini wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu aminu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, ya ayyuhalladhina amanu ati'u, ya ayyuhalladhina. Allah atakawale waumini wale kwamba sikizeni hapa, fanyeni hiki na hiki na hiki, mutakaa vizuri duniani na akhira. Sasa hiyo imani yenyewe hatuna, kwa sababu imani si kitu cha nje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieleza imani asema, al-imanu huwa ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ni kitu ambacho kwamba kimetamkwa na ulimi, lakini vitendo vikafuata nyuma yake. Ndio maana mtu akitamka kalima tu akisema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, tunaweza kumwambia haya, njoo shekhi. Sasa Waislamu wajua waswali swala tano. Waislamu huwa waswali swala tano. Waislamu akifika Ramadhani ile huwa wafunga. Waislamu lazima ukienda chooni uende na kopo la maji. Kwani hivi hakuna Waislamu wanakwenda chooni bila maji? Hakuna. Wamekosa nini? Hawana imani. Wamebakia na kalima lakini imani hawana. Hivi hakuna Waislamu ambao wamekaa ndani ya nyumba zao na mabibi hawajawaoa? Hakuna. Si wako tele. Na yakianza hii maneno utamkuta mtu aangalia chini, kwa sababu la muhusu sana yeye. Swala atimiza, lakini huku bado anakula vya kunyonga. Uislamu unao, imani huna. Au ukiwa unayo basi ni ile ni punje ya imani ambao lau utakita nayo hiyo nayo, kwa sababu una hiyo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, inaweza kuwa sababu ya wewe pia kuingia peponi kwa rahma za Allah. Mtume Muhammad katika hadithi yake asema siku ya Kiyama mtu akiwa na kiburi, akiwa na tabia ya kibri. Kibri manake Mtume amesema ni sifa mbili. Kiburi ni mtu ukiambiwa ukweli usikii, hutaki kuambiwa ukweli kabisa. Ukitoka hapa hutuba ile ukiona kama imekugusa sana, kwa sababu ndio ukweli unakuuma, umekuchoma. Yule hanaga maneno. Ukitoka pale nje utasema yule hana maneno, maneno yake ni ile ile ya kila siku, ile ile. Sasa ndo akisema vile ndio nini sasa? Hataki kubadilika yeye. Kibri, mutakabbir. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Mtu mwenye kiburi mahali pake panapomfaa kabisa ni motoni. Na kiburi si jeuri. Mtu jeuri ni jeuri tu.
Kiburi, Mtume Muhammad ametaja sifa mbili. Manake unakataa haki ukielekezwa, kisha kitu cha pili ni kwamba unadharau watu. Hizi sifa Mwenyezi Mungu atuondolee kabisa katika nyoyo zetu. Usimdharau yoyote hata aweje, bali saa nyingine kwa ili ikufikishe kwenye daraja ya imani, jidharau wewe ukimuona mtu anafanya amali. Wewe jione kama mimi kwa Mungu si chochote, mimi sijafanya chochote. Angalia yule bwana ameswali faradhi, ameswali sunna, mimi sijaswali sunna. Si hawa anajionesha wale. Leo basi ndo ampata sunna, leo ndo amepata. Kwa sababu wewe unamchunguza, kama una raha yake wamfuatisha kila mahali. Watu hushindana kwenye kheri, huyu akifanya hili, yule mwingine afanya lile lingine, kwa sababu kiyama kila mmoja atafuta hiyo firdausi, si pepo pepo tu upate hiyo al firdaus. Sababu ambazo zinafanya imani zetu zinadhoofika, moja wapo ni albu'du anil bi'atil imaniya. Ndugu zangu, tumejiweka mbali sana katika mazingira yale environment za kiimani. Kuna mahali ukikaa imani yako yazidi, na kuna mahali ukikaa imani yako yapungua, waweza kwenda mpaka 0%, kutegemea tu na ile bia environment ambayo kwamba huko. Ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kukaa kwenye kikao 1 hour mpaka 1 hour and a half ambacho hajatajwa Mungu kabisa kwenye kikao hiko. Zaidi ni matusi tu. Dakika 45 zimeenda huku, dakika 45 zikienda huku pande nyingine, alafu hawakufungana sasa wale jamaa. Hizo ni 90, ongeza zile 15 za kupumzika. Nikizungumza hivi kuna watu wananielewa tu. Dakika 90 ongeza na zile 15 za mapumziko, alafu kuna zile za kupumzika pumzika, zile za break, nenda kanweni maji, nenda ongeza hizo pia. Alafu ongezewe zingine 15 huku 15 huku, hizo 30 zingine. Hayo zaidi ya masaa mawili umekaa tu, hakuna kitu zaidi ya matusi na kuzungumza na TV. Kocha mtoe huyo, huyo mtoe huyo, atolewe kama hiyo akusikia vile. Akitolewa sema mpaka kocha ameona nilichokiona mimi, amekiona hata yeye. Ehe, ukishamaliza kile kikao kile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kuna vikao waumini watakaa katika maisha yao ya dunia, thumma yakunu alaihim yaumal qiyamati tira, siku ya kiyama vile vikao itakuwa ni majuto kwao. Mtume Muhammad anatupenda sallallahu alaihi wasallam, akasema jamani, lao mtu ataafikiwa kukaa vikao kama hivyo vya upuzi, kikao ambacho hakikupi dunia wala hakikupi akhira, si kwamba utapata kule thawabu alhamdulillah, au umekaa pale ukitoka utatoka na unga upelekee watoto. Basi pale utoke, wengine wamekasirika, wengine watukana wengine. Timu ya wamama ile, timu yenu ya wamama ile. Sasa wewe unaona kabisa kama ananitukana mimi huyu. Asema ile timu ndio ya wamama. Watu washikane mashati, mkatianie vifungo nini, unanitukana. Hivyo hamkuwaona watu wakipiga kelele Waislamu wakizunguka huku na huku wakiinua ni kama wanchukua kikombe baada ya Arsenali kufungwa? Hamkuwaona nyinyi? Watu hawakuandamana? Haya, Arsenali walipochukua kikombe hamkuwaona watu barabarani wakiandamana? Tena masafa ya mbali ni kama waenda khuruji vile. Ati basi sherehe tu kwamba tumepata kombe. Liwapi kombe hilo ulilopata wewe liwapi? Sasa unaona katika jalasati kama hizi za shukisha, zafanya udhaifu, imani zetu zinakuwa nyonge. Albu'du anil bi'atil imaniya, mtu kukaa mbali katika mazingira ambayo yatakupandisha imani yako. Kumbe hili linadhoofisha imani, eh? Dawa yake ilaju, manake yataka sasa tujiassociate na Mwenyezi Mungu atuwafikie, tuseme inshallah. Katika kikao chochote unaona hapa kuna kheri, kaa hapo, vuna. Haya ndo aliotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema idha marartum bi riyadhil jannati farta'u, Ndugu zangu Waislamu, nawaambia, Mtume Muhammad anatuambia mkipita katika mashamba ya peponi, ingieni mulishe hapo. Ingia kwenye hiyo shamba ulishe. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullahi, wama riyadhul janna? Kwa sababu tunajua kama ni masala mabustani peponi, huko peponi. Sasa kumbe hapa duniani pia kuna mabustani ya pepo, usema tukiyaona tuingie ndani tulishe. Mtume akasema ni hilaqu dhikri, vile vikao kwamba watu wamkumbuka Mungu. Nasikia hapa kutajwa Mungu, hapa kutajwa Mtume, karibia kaa hapo. Na ukiona huwezi kukaa hapo, maanake imani yako ni dhaifu mno, huwezi maliza hata dakika mbili hapo. Dharura kidogo, dharura inshallah, chooni. Ukitoka uenda, ukienda hutarudi tena, na ukitoka utatoka na maneno pia. Hawa jamaa basi kukaa tu misikitini ni kukaa tu. Sasa hutaki kukaa msikitini, wataka ukae wapi? Sasa ukitaka kuweza usiswali kule ndani msikitini, swali pale ribati. Kipiga salamu toka kabisa. Wakikuona watakuita, ndugu yangu Muislamu, njoo tuzungumze kidogo, ndugu yangu Muislamu. Unaona, sasa fadhali swalie kule ili nitoke. Imani yako ni dhaifu wewe. Na imani ikiendelea kudhoofika namna hiyo, utafika mahali ufike 0% wewe. Watu wakitaja vibaya kuhusu Uislamu hata ikuumi. Watu wakitaja vibaya kuhusu Allah hata ikuumi. Ifike mahali atukane Mtume Muhammad, wewe hata haikugusi mahali. Dhiki ya Muislamu mwingine wewe haikuhusu kwa sababu huna imani. Muumini ni upi? Mtume Muhammad anasema muumini ni yule ambaye shida ya mwingine ndio la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bilhumma wassahar. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona, ukifika mahali kwenye daraja ya imani, wewe ni mu'min, maanake mwingine akipata shida wewe unaihisi ile shida yake kama yako. Ndio Uislamu. Hakwambia mathalul muslimina, ni mathalul mu'minin. Unafika hiyo daraja, unakuwa na uzito kusema urongo, unakuwa na uzito kumsingizia mtu, unakuwa na uzito kula amana ya mtu, kwa sababu wewe una imani. Sasa wale walao amana za watu wale ni Waislamu, wanao Uislamu, lakini wamedhoofika nini? Kwa hadithi ya Mtume Muhammad, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'min. Mtume Muhammad anasema siku moja anaapa mbele ya masahaba, wallahi hana imani, wallahi hana imani, wallahi la hana imani. Masahaba wakataka kujua sana nani huyo apiwa mara tatu na Mtume. Angalia kilichotajwa na Mtume basi, alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqa. Hana imani, ni Muislamu, hana imani. Kwa nini? Kwa sababu hata jirani yake hawezi kupata amani na shari zake. Ni majirani eh? Hamusemi, hamusaidiani, kwako kwa karangwa, kwake watu wanalala nayo, habari yako huna. Habasi utasema pengine kwenye maploti makubwa makubwa watu wana mageti. Huku kwetu kuna maploti makubwa makubwa, wakaranga hapa, harufu yote iko kwa jirani. Hapo usitie kidogo ukapeleka kuonesha una imani. Kama huwezi kutia ukampelekea jirani, manake wewe mdhaifu wa nini? Sasa dawa yake uwe fanya kinyume chake. Sasa kwa hivyo tuwe katika mazingira ambayo ni ya kiimani, ili insha Allah taala tu boost zile imani zetu, tufike mpaka wale watu wanaodandiwa ndani ya Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu, na sisi tuwe tumuhumu ndani. Mtume Muhammad akisema nazungumzia waumini, na sisi tuwe tu kuhumu ndani, tusibaki tu na la ilaha illallah ambao kwamba ni basi tu ile kwamba alivyosema Mtume kwamba akhiru zaman itafika mahali Uislamu haitabakia isipokuwa nini? Jina peke yake, na Qur'ani ibakie maandishi peke yake. Hizo zama sijui tuongoja zipi eh? Lakini Mtume asema kuna zama zitafika jina tu peke yake itakuwa ni Muislamu, vitendo vyake havifanani. Hizo zama aliyosema Mtume, wengine labda sisi kama Mtume alituona vile. Kwa hivyo insha Allah taala tunakumbushana ndio tutoke. Ndio maana ya khutba ya Ijumaa.
Jambo la pili ambalo kwamba pia linatufanya imani zetu zinadhoofika, ibtiadu anil ajwa'i saliha wa majalisi dhikri fatra tawila yunsil qalba al-akhirah, ile kukaa mbali pia vile vile katika mazingira mema, mazingira mazuri, pia vile vile katika vikao ambavyo vyakumbushwa watu Mungu. Ukiwa utakaa mbali na vikao kama hivyo kwa muda mrefu, hupelekea moyo wako ukasahau mambo ya akhira kabisa. Unaona, nataka tukumbushane kila, kwa sababu huku nje mambo ni mengi. Kitoka hapo utakutana na mambo tele ambayo mengine hata hutamaliza wewe, na ndio atatushughulisha. Sasa ni lazima saa nyingine una refresh, unajirudisha, unakaa kwenye vikao, unajikita kabisa, kuliko nenda nikakae mahali tuzungumze tu mambo ambayo hayamo, wacha nikae hapa, angalau una renew ile imani yako. Na haya ndo aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imani zetu zinakuja zinapanda, mara zinashuka. Mtume asema jadidu imanakum, jaribuni kila wakati imani zenu zifanieni renew. Isifike hadi Muislamu tukikumbushana haya kisha ukayapuuza, isifike hadi alosema Mtume Muhammad kwako na kwangu pia vile vile, iyadhu billahi min dhalik, mtu ifike mahali aamke asubuhi ni Muislamu, akilala jioni ni kafiri. Au ulale ukiwa Muislamu, asubuhi ukiamka we nani? Kafiri. Sababu nini? Mtume akataja sababu mbili, moja wapo akasema yabiu dinahu liaradhin min ad-dunya, mtu inafika mahali anaiuza dini yake kwa sababu ya maslahi ya dunia. Maslahi ya ni wakati wa swala umefika na huku kampeni yaendelea. Angalia tu mfano tu haye, kampeni yaendelea, mkubwa hajaingia na kunaadhiniwa, na ule mkubwa akija taganya japo 200 200 100 100, utatoka hapo. Sasa hapa kuna dini, hapa kuna dunia, utaondoka? Na ukiondoka utaacha na nafasi. Jamani, nakimbia masjidi kidogo, akiingia mimi nilikuwa hapa, kwa hivyo sizuiliwe kwa gate, mimi niko nafasi yangu hii hapa. Uweke nafasi ili upate dunia. Kwa hivyo dunia isiwe ndio kipawa mbele kwetu sana, kwa sababu wako watu wameipigania dunia wakaipiga makamama, mwisho wakaondoka wao, dunia wakaifanya nini? Wakaiwacha hapa hapa. Amemiliki, akamiliki, akamiliki, akakataa kutoa, bakhili, atukana watu, kiburi. Mwisho Azraili akija ambia shekhe, amana, amana, taka amana. Lakini sasa ngoja wa amana time bwana, bado dakika tu, na time ikifika hucheleweshewi wala hupunguziwi. Katika mambo ambayo kwamba pia yanadhoofisha imani zetu ni ikhtilatu bi ahli al-ghaflati wal maasi, ile kutangamana na watu ambao kwamba wana ghafla, watu walioghafilika. Hawa hawaswali, hawa hawamo katika mambo ya Mungu, hawa ndio watu wako. Na labda pengine kwa dalili kusema mimi nitaka kuwaongoza hawa, hawa nitawaongoza. Dakika wamekutoa wewe kwenye laini, uko na wao sasa. Ni hatari sana, kwa sababu katika maumbile kama alivyosema al-Imam al-Ghazali, anasema hizi tabia jadhaba, hizi tabia huwa zavuta, na yule muovu huvuta zaidi kuliko yule mwema. Muovu ana tabia ya kuvuta mtu zaidi kuliko yule mwema. Katika Taalimu Mutaallim akatoa mfano akasema, kaljamri yudha'u fi ramadi fatakhmudu, wewe mwema ni kama makaa yale ya waka, una nuru kweli kweli. Yule muovu ni ash, ni jivu. Swali ni ukichukua jivu ukiweka kwenye makaa, ni jivu litawaka au makaa yatazima? Chukua makaa yaweke juu ya jivu, ni jivu litawaka au makaa yatazima? Kivyo vyote vile ni makaa yatazima. Wako watu na labda pengine tushaamiliana na wao katika mitaa yetu, wakakaa na usuhuba na watu ambao kwamba hawamo katika laini, wakitarajia watawavuta, mwisho wakaingia wao kwenye yale. Sasa ikabaki shekhe, niombe, tuombeeni Mungu. Yeye ndo alikuwa anawaombea wale, sasa yeye aombewe pia, ashaingia mzima mzima. Kwa hivyo suhba pia vile vile tuangalie. La mwisho, mambo ni mengi, lakini la mwisho ambalo pia lasababisha imani zetu kuwa dhaifu, mbali na ikhtilatu bi ahli alghafla wal maasi ambao yurithu qaswata alqalbi wa yaziduhu ghafla. La mwisho ni ghaflatu an dhikri llahi tabaraka wa taala. Ikafika mahali shekhe, siku nzima au masaa na kupita humkumbuki Mungu kabisa. We ni dunia na dunia na wewe, we ni kazi na kazi na wewe, we ni familia na familia na wewe, ni mipira na mipira na wewe. Alghaflatu an dhikri llahi yudhifu limani bali yuksi, bali husababisha mpaka ukasusua kabisa mambo ya dini ukawa huna hayamo. Kwa hivyo dawa yake nini? Kila wakati insha Allahu taala ndimi zetu ziwe majimaji kwa kumkumbuka nani? Kwa kumkumbuka Allah. Nimalize na aya hii. Au Mungu daraja yako huwa nini? Au faida yake nini? Mbali na udhaifu wa imani, Allah asema ndani ya Qur'ani, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah tuambie kadhalika, hivyo hivyo, atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma. Hatari sasa iko hapa. Utajo wa Mungu ukiuweka kando unakudhoofisha imani, unakususuaisha moyo. Ndugu yangu, dawa yake mtaje Mungu kila wakati, mkumbuke Allah kila wakati, kwa kila hali yako. Iwe hali mzuri, mkumbuke Allah. Iwe hali unaona ni tata kwako wewe, mkumbuke pia Allah. Ndio usalama wako. Mwenye kumweka Mungu pending, Allah anasema ndani ya Qur'ani, utapata maisha ya dhiki. Mwenye maisha ya raha nani? Kila mtu alia. Yule mwenye pesa alia, ambaye hana pesa yule mzima analia, yule kitandani mgonjwa analia, yule mwenye kucheka naye, kuna mtu hucheka sasa kumwangalia hacheki ile acheka, analia. Wewe hujamwangalia mtu anacheka ukacheka wewe kwa kucheka kwake? Shino jamaa alia acheka, hana raha, acheka tu basi, tucheke tu, sipocheka watu watasemaje? Na watu wacheka. Lakini akitoka hapo ajiuliza peke yake, mambo haya yatakuwaje? Wangojwa nyumbani kule, kazi huna kijana, anayepeana nani? Manil mu'ti? Manil mu'ti? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo Mungu ambaye ndio anapeana umemweka pendi, upewe na nani? Nani akupe? Kisha kiyama utakuja kulia, ya Rabbi, wajua ardhi ilikuwa imebana, mambo yalikuwa magumu. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ardhi yangu ilikuwa pana sana, umejibana mahali moja tu, unaona husongi siki imani, husongi siki maisha, huko hapo hapo umekwama tu, hama hapo, wewe ndo mtafute Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akufungulie. Mwenyezi Mungu atujalie kwa pointi hizi kidogo ambapo kwamba tumekumbushana, tuwe ni katika watu ambao kwamba tutamkumbuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na imani zetu zitoke kwenye udhaifu insha Allah taala. Mwenyezi Mungu azipandishe kwenye daraja ambayo ifike mahali na sisi tutamani Mungu atupe. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.